Parokia ya Pugu huwa tukiikimbilia na tuitikia toka enzi ya Father Kayombo na hata wakati tunamkaribisha Father Crispin, tulikuwa tukiwakimbilia wanatuitikia, tukiwa na ya kwetu wanatuombea. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kualikwa hapa leo. Mnaye mlezi mzuri sana mzee wetu Mizengo Pinda. Katika ujenzi wa kanisa lile kuna eneo inatakiwa ijengwe barabara mpya itotokea kwenye barabara kuu. Alituletea ombi hilo na niwathibitishie, mkuu wa mkoa anafahamu, siku hizi rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan huwa anatenga fedha na anasukuma kwenye majimbo. Ziko milioni 500 zimekuja jimbo la Ukonga na mimi nimesukumia kwenye barabara ile. Barabara ile kwenda kwenye eneo la Hija na ile barabara mpya sasa kutokea barabara kuu itaanza kujengwa kwa kiwango cha changarawe, na kwa kuwa mkuu wa mkoa yuko hapa, tutashirikiana kuendelea kuomba wakubwa tukipata uwezo tujenge, ili kanisa la hadhi ile tulioonyeshwa pale likikamilika likamilike na barabara yenye hadhi ile. Mimi niseme kama alivyosema mkuu wa mkoa, na naamini amesema kwamba watu wengi wanaahidi kwenye fundraising, lakini utekelezaji wake unakuwa ni hafifu. Na wakati wanasema vile, nadhani macho mengi yanatuelekea watu wa aina yangu ambao wakati mwingi wanaonekana wanafanya yale moja jukwaa la washinda. Kwa mimi niseme, mimi na familia yangu nitaanza na shilingi milioni 1.
Makofi mazito kwake, makofi mazito zaidi.
Na mimi kwa sababu tumesomeshwa na kaka zetu kina Makala, nimekuja nayo.
Safi kabisa, makofi mazito zaidi. Ameitoa cash wala haina nani. Naomba ukaikabidhi kwa mgeni rasmi pale, kabidhi tu kwa mgeni rasmi. Makofi kwake jamani, makofi kwa Jerry Silaa. Thank you so much. Asante sana. Asante.
Lakini niseme tu kwamba shughuli hii ina mkono wa Mungu na mimi siwezi kukataa baraka.
Naam.
Kwa naamini picha ile ya ile milioni 1 yangu itazaa fedha.
Naam.
Siku hizi nimekataa urafiki wa kujuana tu na kucomment comment kwenye status. Nimeanza na parokia Chanika, niliwatembelea, nikasema wakati nitaenda mwezi wa 11 kile baba askofu nitachangisha na marafiki. Sasa na kwa mchango huu vile vile nitashirikisha marafiki zangu na kila watachochangia nitakiwasilisha, na naamini tutafika kwenye milioni 2, hata tukipungua sana milioni 3.
Okay.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.